Unavyoona hili ni papai. Tunaposema hii miche ni bora, sio kwa maneno, kwa vitendo unaweza kuona tunda jinsi lilivyo. Hili ni tunda la papai, limetoka kwenye miti ambayo tunaizalisha hapa, miche ya papai. Baba, nadhani umeona tunda jinsi lilivyo.
Nimeona ni kubwa vizuri, inaweza kuwa na kilo 3 au 4.
Ndio. Idaya, wewe umechuma hili papai. Umechuma, naomba tuambie. Umejisikiaje ulivyobeba papai kama hili hapa?
Inakuumiza sana kubwa.
Hajakuvunja mkono.
Hapa mpaka mshipa umekaza.
Nadhani unaweza kaona Idaya anasema mpaka mshipa umekaza. Papai ni kubwa kweli kweli. Kwanza baba, sisi nakupongeza kwa kuwa mkulima.
Asante.
Umepata miche mingapi ya papai?
Haya mapapai nilishachukua mahali pengine, leo nimechukua miwili miwili kulingana na eneo lililo nalo.
Miwili. Nilikuwa naomba kitu kimoja, baba anapoondoka hapa wakupe na mche wa passion na wenyewe pia uoteshe.
Oh, itakuwa vizuri.
Tafuta sehemu ambapo kuna mti, weka passion pia. Alafu nitakuonesha kazi yake.
Passion. Nimeona ile ya zambarau nayo, ya zambarau ndio napenda vizuri sana.
Na ndio tunayo hapa, tunakupa. Umpe mche wa passion. Ni mteja wetu anakuja mara nyingi, nitakumpa mche wa passion.
Kweli kabisa.
Hapa kuna vijana, si ndio? Nyinyi ni wachezaji, mnafahamu kazi ya papai nini? Kazi ya papai nini jamani wachezaji? Wacheza mpira kabisa nyinyi. Matayo. Abdo, unasikia vijana wako? Abdo, hawa vijana wanatakiwa wachangamke. Wakienda uwanjani sio wacheze tu mpira. Wapige kwanza zoezi. Yaani mpira nitakiwa ucheze lakini ufanye kwanza zoezi ili mwili ukae tayari, si ndio? Unajua faida ya mazoezi Matayo, kabla ya kucheza mpira inakuepusha hata kupata injury. Yes, hicho kitu ni kitu muhimu sana. Mazoezi kwanza afu ndo mnapiga mpira. Ila mapai kama haya na yenyewe pia inaweza kusaidia kufanya mazoezi. Ukilinyanyua ukirusha rusha hivi, akili inakaa sawa. Elisha ipozi kwanza twende. Mnavyoona hizi papai pia baadaye zitakuja kuwa kubwa kama mnavyoliona hili hapa. Na zenyewe zimeanza mdogo mdogo na zimeanza kuzalia chini. Hii ni mbegu ambayo tunayo. Kitu ikiiva inakuwa. Lakini ukiacha hivyo, inatakiwa mtu support kwenye mifumo ya umwagiliaji. Hii ni drip irrigation. Tukaona tunatumia dumu, maji ndio yanakuja, unapata kitu kama hichi hapa. Hii ni kale, ni mboga yenye calcium nyingi, ina vitamini A ya kutosha. Inakusaidia sana kwenye mifupa, lakini kuongezea kinga za mwili, lakini ni anti-cancer, antibacteria. Ni kati ya mboga ambayo tunakushauri ule kila siku. Tuna spinach, ayani na vitu vingine, lakini pia kuna mchicha, miche ya mnavu, Chinese zote zipo. Kwa hiyo tunakushauri uwe na bustani nyumbani kwako, sio tu kwamba sasa upate pesa, lakini pia afya ya akili, lakini pia mazingira yatavutia kama hivyo. Mwaleta hapa mahususi kwa ajili ya kuonyesha kitu kimoja. Kuna mtu atakwambia mimi sina eneo kwa ajili ya kulima bustani. Sasa unaweza kaona hii ni mifuko ya simenti. Huu tumeutumia ni msimu wa tatu. Unaweza kaona mpaka ishaanza kuwa affected na jua. Kwa mwisho wa siku hapa udongo wako utakuwa uko salama, ni kufanya replacement, labda kuongezea tu mbolea ya samadi. Unaweza kaona hii ni samadi. Hii ni samadi ndio imewekwa kwenye hizi mboga. Unaweza kaona samadi hapa. Kwa mwisho wa siku tukiweka maji unaendelea kupata nutrient vizuri. Kwa unaendelea kuongeza ubora wa mboga yako, ladha yake itakuwa nzuri, lakini pia ardhi pia unaendelea kuimaintain inakuwa nzuri zaidi. Kwa kwenye udongo kazi yako tu ni kuongeza samadi, unaendelea kuwa fresh kila siku. Matokeo yake ndio mboga inakuwa nzuri namna hii hapa. Kwa mtu asiseme eti sina eneo la kwa ajili ya kufanya bustani. Kieneo kama hichi hapa tu kwa siku minimum ukipata pesa ndogo shilingi 10,000, lakini mpaka shilingi 20,000 30,000 unapata kwa siku. Kwa hiyo ajira ipo kichwani kwako, ni wewe mwenyewe kujiongeza. Tumia eneo lako vizuri. Yes. Tunamuonesha baba kitu kimoja. Unajua baba, kuna watu wana maeneo madogo sana nyumbani.
Ndio.
Anakwambia mimi sina eneo kwa ajili ya kulima mboga. Tunamuoneshea kwamba hili ni box tumeitengeneza, si ndio? Hizi ni mbao, tena ni zile reject ambazo hazina bei.
Ndio.
Lakini tumeotesha papai.
Ehe.
Hii papai tumeanza kuichuma toka, lakini sasa hizi unaweza kuanza kuona, si ndio?
Hapo chini futi 1 kutoka ardhini. Ehe.
Haya ni matunda ya papai. Yote haya hapa ni majawabu kwa wale wanaosema eneo ni dogo, siwezi kufanya kilimo. Tunamwambia unaweza, labda tu akili yako umeikwamisha.
Ndio.
Lakini ukiruhusu akili ifanye kazi, hamna kinachoshindikana.
Unafanikiwa kweli.
Yes, karibu tena, njoo huku. Kuna Chinese. Chinese na yenyewe imeoteshwa ili mtumbwi box hili hapa. Lakini Chinese unaweza ukaiona. Utaivuna vizuri kwa hapo na wakakula mboga, lakini na matunda pia unapata. Tuanze. Ukiacha papai, pia tunaotesha nini?
Ndio.
Hii ndizi.
Ndizi.
Hii ndizi pia tuliotesha mche ulikuwa kama hii miche sisi tunaisafirisha.
Ndio. Huu hivi kidogo.
Kuna watu tumewatumia hii miche juzi. Imeenda Mbeya. Sasa just imagine imetoka Kilimanjaro mpaka Mbeya kwa shilingi 5,000, lakini anakuja kupata kitu kama unaweza kaona.
Distance refu sana.
Na mtu akishanunua mche mmoja huu hapa, pembeni hapa atapata mbegu nyingi. Unaweza kaona hizi ni branches zote hizi hapa anazitoa vizuri na panga lake anaenda kuziotesha.
Ehe.
Kwa hiyo si lengo letu, hataki mtu.
Ndio.
Na hapa ni sehemu ambayo tumetengeneza sehemu ya kuvuna maji.
Ndio.
Lakini tumeotesha nini?
Lakini kuna watu wana maeneo makubwa kuliko sisi.
Kwa kweli.
Na hapa kitu kingine ambacho nataka kuonyesha baba, njoo nikuonyeshe.
Ndio.
Sisi tumefikiria, unajua tunasema tunabadilika tabia ya nchi, mvua zinasumbua, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini kuna muda mvua zinanyesha nyingi mpaka zinapitiliza.
Ndio.
Sasa wewe utakuwa na kumbukumbu gani kama mvua imenyesha? Sasa mojawapo sisi tumevuna maji ya mvua kwa kutumia mtaji wetu ambao ni mdogo.
Ndio.
Maana tungekuwa na mtaji mkubwa tungefanya kitu kikubwa zaidi. Tuna mtaji mdogo, ila tumetumia akili.
Ndio.
Tunashukuru Mungu. Tumetumia akili, tumevuna maji. Ndio haya hapo nayo yaona. Tulichokifanya pale penye ndizi kuna sehemu maji yanatuzidi.
Ndio. Ndio. Ehe.
Yakizidi si yanaanza kutoka.
Ndio.
Ndio tumeotesha nini?
Mgomba
Ndio tumeotesha mgomba, ndio hiyo ndizi unayoiona. Kwa hatutaki maji yapotee.
bure.
Kwa maji ambayo yanazidi yanapotoka ndio yanaenda kukutana na ule mgomba. Na haya ni maji ambayo yametoka moja kwa moja mbinguni.
Habari kweli, masafi kabisa.
Maji ya mvua. Yes, kwa mche wa mgomba unaopata kwa shilingi 5000 na kutumia. Lakini baba, kitu kingine ngoja nikuoneshe.
Ndio.
Kuna watu wanatupa takataka. Kuna majirani wanatupa mavyakula.
Ehe.
Sisi tunaonesha jinsi ya kufanya. Njoo nikuoneshe baba. Yes, ndio, yes, ndio, yes, ndio, yes, ndio, njoo, njoo.
Oho. Takataka.
Umeona hapa? Hapa majirani ndo wanatupa takataka zao, mavyakula, manini manini. Japo sisi tunakuja kuchambua plastiki, tunazitoa, lakini faida hii mboga unaipata hapa unajua ni nini?
Ehe, ehe.
Angalia hii mboga.
Kweli.
Angalia hii mboga. Umeona hii mboga hii?
Kweli. Kweli. Kile kitu tunachodhania ni uchafu.
Inaota vizuri, unakula. Kwa hamna kitu cha kutupa.
Kweli.
Yes baba.
Kweli kabisa.
Sisi tunakushukuru, kaoteshe ile miche, baadaye utatupa matokeo yake. Na wengine ambao unataka kujifunza zaidi, tuandikie namba yako DM, utapigiwa simu. Mkisema mpige wote simu ataweza. Andika namba DM afu tunakupigia si wenyewe. Tutashukuru. Karibu Kilimo Halisi.
Sana. Kikubwa ni hiki. Yaani sitashindwa kujenga. Mimi nimetafuta hili tanki lile la.